Ni update kutokea hapa Serengeti, na leo Serengeti TV nimefika mpaka katika hospitali ya wilaya ambapo kijana mwenye umri wa miaka 30 Mkami Msenda amekatwa na panga pamoja na sime na mdogo wake siku ya tarehe 4 ya Agasti mwaka huu majira ya saa 3:25 katika kijiji cha Nyichoka, lakini hatujafahamu tatizo ni nini, labda shida ilikuwa wapi, lakini Serengeti TV tutabaini chanzo na kisa mpaka yeye kufikia hatua hii hapa. Niko hapa kwa ajili ya kupata mazungumzo naye na kuweza kufahamu nini kimemsibu. Naitwa Risasi Mohamed, naenda kufuatilia Serengeti TV. Naam, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna kijana ambaye ameweza kukatwa na panga pamoja na sime na niko naye hapa katika hospitali hii ya wilaya. Na tutaweza kuzungumza naye tuambie chanzo ni nini mpaka kufikia hatua hiyo na ilikuwaje mpaka kufikia anaweza kukatwa panga tena na ndugu yake kabisa. Chanzo ni nini? Habari yako?
Salama bwana.
Pole sana mzee.
Asante sana bwana.
Hivi unaweza kutuambia sasa chanzo ni nini kwanza?
Mi janzo mimi ni ng'ombe yangu nitoka mjini nikaenda mpaka pale Nyichoka. Nilipofika pale Nyichoka Nyanungu, kijiji cha Nyanungu. Nilipofika pale Nyanungu nikakuta mke wa kaka yangu anachunga zile ng'ombe zetu. Kamuuliza, mbona kirobo changu haionekani? Kirobo imeenda wapi? Basi akaniambia kwamba ni Mwita ameuza. Ndio Mwita Msenda ndio ameuza hiyo ng'ombe shilingi 600,000, alileta mnunuzi hapo nyumbani. Baada mimi kabidi yule ni mwanamke, kabidi nimsubirie mwenyewe aje. Alipokuja nikamuhoji, bwana Mwita, ulifanya nini mpaka ukauza hiyo ng'ombe yangu? Akasema hiyo ng'ombe mimi nimeuza, nafanyia shida zangu.
Wakati huo wote mlikuwa mna labda mna mgogoro kati yenu kabla ya kuuziana ng'ombe?
Yule mtu mimi kwa kweli nilikuwa sijagombana naye kipindi namuuliza hayo mambo.
Yaani kabla ya hapo labda mlikuwa mna mgogoro fulani hivi, labda mlikuwa mpendani, labda ushawahi kufanya kitu kibaya ndio maana kuuzia ng'ombe.
Yule mtu kuna eneo liko pale ambayo lilinunuliwa kama la familia. Lile eneo baada ya kununuliwa liliwekwa kwamba ni eneo la kulima. Lakini yule mtu yeye akataka kusema kwamba ile eneo anataka lichukue mwenyewe.
Ni ndugu yako wa damu au ni ndugu kiaje?
Ni ndugu yangu wa mama mwingine. Unaona? Sasa mimi nikamwambia hilo ndugu yangu, uwezekani ukachukua hii eneo mwenyewe. Hii ni eneo la mzee ambaye limenunuliwa kifamilia la kulima, si la kuishi. Ni eneo shamba ambayo limenunuliwa la kulima. Sasa ndo tukaanza kubishana hapa. Unaona? Ndio maana hata chanzo yangu alichukua tu ile ng'ombe yangu kuuza kimangasuti tu. Yaani kunikomoa.
Na huyo ng'ombe alikuwa ana mimba au alikuwa ni jike au labda aliuza kwa namna gani?
Hiyo ng'ombe ilikuwa ni dume, inaitwa rangi yake ni kilabu.
Huyo ng'ombe mlipewa na familia au ulinunua mwenyewe?
Hiyo ng'ombe mimi ni mwenyewe nilinunua. Ni ng'ombe yangu kabisa mwenyewe ambayo nilinunua.
Na sasa ikawaje sasa amekwisha kuchukulia ng'ombe, ameshauza na wewe ukafikia hatua hii ya kukatwa panga na sime?
Mimi baada ya sasa nilipotoka mjini ndio nkaja nikafika pale. Kauliza mke wake alikuwa kwa zile ng'ombe zinachunga karibu pale na nyumbani. Kwenda kuangalia kilabu haimo. Nikamuuliza ile dume yangu kilabu iko wapi? Akaniambia Mwita amechukua ameuza shilingi 600,000 ambaye anaitwa Mwita Msenda.
Ambaye ndo ndugu yako wewe mwenyewe.
Basi mimi ikabidi nisubirie Mwita kakaangu aje nimuulize ni sababu gani, chanzo gani ilisababisha mpaka akauza ng'ombe yangu. Basi alipokuja akanikuta pale nyumbani nikamuuliza. Basi Mwita yeye aliweza kuchukua majukumu kunitupia zime. Ananiambia nataka nikuue kabisa, nimiliki hata hivi ng'ombe vyako kwa sababu unaleta ujinga ujinga.
Yaani ulimuuliza kwa namna gani? Labda kwa ukali, labda
Nilimuuliza mimi tu kwa ustaarabu tu tumesimama.
hakutumia nguvu yoyote, labda kumrushia kitu chochote kile.
Mimi sijatumia nguvu za kumrusha. Yeye ndo arusha sime na sime ikaweza kunichoma.
Yaani sime alikuwa nayo katika mazingira gani? Ilikuwa pembeni, alikuwa ameshika au alikuwa nayo wewe mwenyewe?
Sime alikuwa amejifunga. Lakini sasa pale nilipoenda nikamuuliza akaichomoa. Sawa, akaishikilia akanitupa nayo ikanichoma hapa, kanikata hapa kwenye pacha la kushoto. Basi baada ya kunikata pacha la kushoto, yowe ikapigwa pale.
Baada ya yoe
Ndio mke wake akaja akapiga yowe. Baada ya kupiga yowe, wananchi wakaja pale. Wakazingira, wakashauri yale mambo kama kifamilia. Basi nikamwambia bwana, kwa sababu umeshanikata mimi, kitu cha kufanya hapa, naomba nipe msaada kwenda hospitalini, sije nikafa. Basi jamaa kweli akasema ila mimi hapo hela nilikuwa nimeshachoma. Mwambie ila kwa sababu mimi nimetoka pale kazini, nina mshahara wangu 100,000.
Chukua hii hela ukae nayo, kwa sababu hata nikaa nayo nimeshachanganyikiwa hapa nilipo. Basi akaenda kwamba anaenda kufuata pikipiki usafiri nilete mjini kutibiwa. Akaenda, mimi namsubiria ndani, akarudi ana ile sime. Mimi nistukia tena ananiongezea gecho lingine hapa shingoni.
Ndo shingoni.
Shingoni. Nikata ile gecho la shingoni, kaniambia mimi nataka kabisa nikumalize kwa sababu hili jarao nikikuacha utanisumbua, utanifunga. Bora nikuue.
Na wakati huo anaongea na hayo maneno watu walikuwepo hawapo au ulikuwaje?
Watu walikuwepo.
Na watu wote alikuwa anaongea wanasikia watu wote.
Wote tena amesikilia sime, na mtu ambaye alimtoa sime ni mtu ambaye anaitwa Mkami Kichengwa, jirani yangu. Unaona. Sasa mimi nashangaa sana mpaka hapa nilipo kwamba chanzo ni nini yule kaka yangu anatakiwa ambia watu kwamba ni nini kilikuwa nataka aniue. Kwa sababu yeye alikuwa anadai kwamba ni
Sasa kumbe sasa labda kutakuwa kuna ugomvi baina yenu labda, au labda yeye atakuwa ana kitu ambacho
ndio maana mimi namuuliza aambie Watanzania kwamba aidha alinishika kwa mke wake au nimewahi kulala na mke wake. Kwa sababu hujui utangazia ndugu yako kwamba unamuua kwa sababu gani alikuwa anataka niue. Mimi sasa alikuwa anataka niue, ila Mungu bado naona ananipenda.
kuna mali ambazo labda mliachiwa wewe na familia yenu labda kwa ajili ya kugawana.
Mali zipo lakini hatujawahi kugawana.
Kati ya wewe na yeye ni mkubwa.
Mimi mkubwa.
Unahisi labda atakuwa ana sababu ya kutaka hizo mali?
Yeye ana sababu, yeye anataka amiliki zile mali, yani hata zile ambazo zile za wazee. Anataka yani kama anajiitia ni za kwake. Unaona? Sasa ndio maana mimi najiuliza kwamba chanzo ni nini ilikuwa nataka niue na ni mali yangu ameuza. Na bado hapa ananiambia tena nirudi tena animalizie. Anatakiwa alale ajiulize kwamba ni sababu gani ilitaka kwamba ni alafu amekataa kuniua. Mungu bado ananipenda.
Labda kwenye na pale baada ya kuweza kutolewa ile simu mkononi, maneno gani mengine ambayo aliongea labda alitaka kukuzuru tena pasipo kutumia simu?
Bado tena arudi, nimekimbilia kwa kaka yangu mwingine mkubwa huyu ambaye anakuambia Samuel. Huyu ambaye anasumbuka anatafuta hela alete hapa, sawa? Kakimbilia, bado alikuja kwake akakata hata mlango kwamba nimalize tena anapanga. Baada mkamki changu mnyang'anya ile sime. Baada arudi mara ya pili kwamba nikate napanga, akakata hata mlango na hata maskari wamekuja nimeonyesha, wameona mpaka mwenyekiti alikuja nikamuonyesha. Sasa nikamwambia kama nimeshamkimbia kutoka pale nyumbani niko hapa kwa kaka yangu, kwa nani acha kunifuata kwamba niwe father na ni vitu vyangu ambavyo ameuza.
Kwa hiyo ulilala wapi wewe?
Mimi nilipokatwa pale Ngazimia, majirani walikuja wakanichukua wakaniweka pale kwa kaka yangu na mwenyekiti.
Ukiwa katika hali gani, unajitambua au uko katika hii hali ya kawaida?
Nilikuwa nisijitambui kabisa kipindi kile.
Na labda
Nilikuwa hoi. Mimi nilienda kuzinduka kesho kama za 12. Ndio fahamu zikaanza kuja.
sasa imekuwaje kwaje mpaka kutoka saa 12 mpaka sasa hivi nakuja hospitali majira kama haya hapa?
Baada ndugu yangu yule, baada mwenyekiti yule Chacha, mwenyekiti wa kijiji, baada ya kukamata yule mtu walimuonga hela. Unaona? Walipomuonga hela nasikia kwamba walitoa shilingi 800,000 ndugu yangu yule akamwachia. Sasa ndio maana yule ndugu yangu yule mwingine akaja uchungu kamshika, kwa nini ukamate mhalifu unataka uwe mtu tena umemwachia? Ndio maana ndugu yangu yule Samuel ndo akapiga simu kwenda Nyichoka kupigia diwani, diwani naye akatoa maamuzi kuja polisi, polisi OCD naye akaagiza vijana wake kunifuata pale. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hospitalini ila sijapata msaada wowote.
Labda hospitalini umekutana na nani na nani labda ambao msaada, labda daktari amefanya kitu gani mpaka sasa hivi?
Daktari aliniomba hela ya kufungua faili. Ikabidi tena nirudi kwenda kutafuta hela ya kuja kufungua faili. Ndio maana sasa hivi nimeleta hela ya kufungua faili. Kuna watu wamenipa msaada, wametoa hela ya faili. Ndio maana mpaka sasa hivi sijui sasa nini kinaendelea.
Labda una familia nyingine ambayo unahisi labda unaweza kupata msaada kutokea kwao kwa muda huu hapa, labda ndugu wa karibu wala marafiki,
Ndugu, kwa sababu hapa mimi sina simu. Mtu ambaye anajua ataleta hapa hela ni ndugu yangu yule Samuel. Unaona? Ndio najua ndio ataleta hela. Sababu pale pale tumetaka kuambia, nimeambia pale pale maaskari wasimame, tuuze ng'ombe yangu moja. Lakini maaskari wakasema kwamba hamna, natakiwa kwanza tukuokoe uhai wako utibiwe. Samuel yuko hapa, yeye atafanya mpango, atauza hiyo ng'ombe, ataleta hela muda wowote, lakini uende kwanza utibiwe. Uhai wa binadamu ndio unatakiwa kwanza uokoe.
labda waliokupa ushauri wa kutibiwa, labda waliweza kupata pesa ya kununua dawa.
Pesa. Watu ambao mimi wamenipa ushauri ni waandishi wa habari, ndio wamenipa ushauri.
Na labda mpaka sasa hivi hapa labda kuna gharama zote ambazo tayari zilishatolewa kwa ajili ya kulipia malipo.
Na ndio wamenitolea mpaka msaada. Gharama ambao wametoa ni waandishi wa habari hawa. Ndio wametoa hela kufungua faili kila kitu. Kunichukulia hata dawa, kunichukulia maji ya kunywa, kunichukulia hata chakula ndio wameninunulia pale. Ndio wanaye mpaka mimi sasa hivi wananihangaika na mimi kunipa msaada. Na mimi nawapa sana, nawapa pongeza, nawashukuru sana. Kwa sababu bila wenyewe ningekufa.
Labda familia yako tukumzia labda baba, mama, wengine.
Mama yangu sasa hivi hata yeye mwenyewe maskari wamekuja pale wameambia mama yangu yuko mbali, anaumwa, yuko Shinyanga. Hukumkuta hata pale nyumbani.
Kwa pale ulipokuwa unakaa ulikuwa unakaa na nani wewe?
Mimi nilikuwa pale nyumbani na mke wa Samuel. Kwa sababu mke wangu jana ndio alisafiri kwenda kuona mama Shinyanga.
Labda mpaka sasa hivi kutokana na kutokulala pale ulipokuwa unalala kwa kaka yako, labda kuna watu ambao walikuja kukuangalia pale kwa kaka yako.
Mwenyekiti alikuwa anakuja na majirani. Majirani ndio wakaja wakagomba, wakapiga, wataka hata mwingine anataka hata kutukana mwenyekiti, wewe ni mjinga, kwa nini waache mhalifu? Unaona?
Kwa hiyo mhalifu mpaka sasa hivi amechukua hatua gani?
Mhalifu mpaka sasa hivi sisi kipindi maaskari wamenifuata, wamemwambia mwenyekiti kwamba aweze kuwaletea mhalifu wao, sababu yeye alipewa hela akawaachia. Mwenyekiti naye akakataa pale kwamba mimi sijapewa hela, yule mtu alinitoroka.
Kwa hiyo wakati wanaenda polisi kuja kukufuata, mtuhumiwa alikuwa hayupo.
Mtuhumiwa alikuja pale nyumbani, lakini kipindi polisi wamekuja sijui aliwaona kala kona, kwa sababu mimi nilikuwa hoi, nilikuwa sijitambui.
Na labda mwenyekiti na yeye labda unadhani labda anahusika kuhusiana na hili.
Tukio. Mwenyekiti mimi kitu ambacho namlaumu mwenyekiti, yeye ameisha kuwa mrafi. Mtu akifanya kakosa anaenda na muonga viera, anamuachia. Matukio ni mengi pale kijijini, anaachia watu, afanyii kazi. Na hilo hata nimemwambia pale pale kipindi maaskari wamenifuata. Nimemwambia mbele ya maaskari, mwenyekiti anatakiwa awe makini, ajue kwamba yeye ni kiongozi wa serikali. Asiwe anageuka serikali.
Na labda diwani labda ashakupa ushirikiano gani mpaka sasa hivi?
Diwani yeye bado sasa, ndugu yangu ile Samuel alipompigia simu, ndio maana diwani yeye msaada ambaye alinipa aliweza kupiga simu kuja kituoni akaagiza gari kwamba nifuate.
Diwani.
Ndio msaada mimi ambaye amenipa.
Na mpaka sasa hivi una mwelekeo gani labda baada ya kumaliza labda huduma hii, ukishapata huduma yako, una mwelekeo gani wa kurudi kwa Samuel au unaenda wapi tena?
Kwa sababu hapo lazima, kwa sababu hii sehemu jeraha ni kubwa mpaka nilazwe. Nitalaza Samuel atakuja anitoe humo.
Na baada labda ya kuweza kupata huduma, ukishaweza kufanikisha labda vidonda vimeweza kusafishwa, vimeenda kuwekewa dawa, ukiruhusiwa unatarajiwa kwenda wapi mpaka sasa hivi? Maana tayari pale ulipokaa ashaonekana ni adui.
Mimi sasa hivi nitarudi kwenda nyumbani. Au nitakaa kwa rafiki yangu hapa nipone kwanza hapa mjini.
Labda kwa kilichotokea hichi, labda unadhani anakuchukia ndugu yako?
Ndugu yangu kabisa, kwa sababu ile ameshakuwa tu yangu. Kwa sababu chanzo kilikuwa natakiwa niue, kwa sababu gani? Ile ni mali yangu ameuza. Yeye ndio ilikuwa natakiwa aniombe samahani, kaka samahani, nimeuza ng'ombe yako 1 2 3, ila kulingana na hela mambo ya hela nayajua, nimetumia hela imeisha, lakini yeye hakuweza kujua yeye alichukua majukumu ya kuniua. Ndio maana miliki mali zangu moja kwa moja.
Kwa upande wako wewe labda unamchukia labda au ndugu utabaki pale pale?
Mimi kwa kweli huyu mtu kitendo ambaye amenifanyia siwezi, natakiwa kwanza akaa ambia watu kwamba au familia kwamba ni nini kisababisha atake kuniua. Ajiulize kwanza, yeye alikuwa anasema kwamba anataka kabisa nimalize kwa sababu gani? Ajiulize mara mbili mbili. Chanzo ni nini natakiwa niue? Au nani alikuwa amemtuma kwamba aje kuniua? Kwa sababu mimi si jambazi, sijawahi kuibia mtu kijijini. Hata pale pale nimemwambia mwenyekiti kwamba mbele ya maaskari kwamba ni nani nimewahi kuibia hapo. Si ni haki yangu nadai. Kwa nini unapewa virusho unaachia watu wajinga ujinga kama hawa? Kama wewe ni kiongozi ambao ulikula kiapo cha serikali kwamba utafanya kazi kamili.
Naam, labda kwa kumalizia nisikuchoshe, labda unawashauri nini watu ambao wana ndugu kama ndugu yako wewe kwenye jamii?
Ndugu zangu,
Unashauri nini watu ambao wana tabia kama za ndugu zako kwenye jamii?
watu kama hao inatakiwa serikali waandame, wakamate, iwanyoshe, wajue kwamba serikali ipo.
Na labda unatakiwa labda nini kifanyike kwa ndugu yako, akamatwe aweze kufanya kitu gani labda wewe moyo wako?
Yule ndugu yangu anatakiwa akamatwe. Anatakiwa mwenyekiti amlete kwa sababu yeye ndiye alitorosha mtakiwa wangu, alikuwa ameshakamatwa. Lakini akampa hela akamwachia. Mama mwenyekiti ndiye anatakiwa anipe mtuhumiwa wangu.
Naam, kama unavyoona ndio huyu kijana ambaye ameweza kukatwa na ndugu yake, na hiyo tena kutokana na tamaa tu, ndugu yake aliweza kumuuzia ng'ombe wake pasipo idhini yake. Tabia kama hizi huwa zipo, lakini baadhi ya watu ambao wanazifanya nadhani watakuwa hawana upendo na watu wao, hasa ndugu ambaye mnachangia naye baba au mama.
Tunachangiana naye baba.
Baba tu. Naam, watu kama hawa hapa tayari kijana kama huyu hapa tayari ashadhurika, mguu wake tunaona tayari umeshakatwa, na huku nyuma kwenye shingo lake tayari limeweza kukatwa na tayari, lakini jitihada za kuweza kumtafuta mhalifu bado zipo kutokana na mwenyekiti kupewa juhudi za kuweza kuhakikisha kama mtuhumiwa anaweza kufikishwa mpaka sehemu ya vyombo vya dola, ambapo OCD alitoa amri kwamba mkimtumiwa huyu atakaporejea kijijini, mwenyekiti aweze kuhakikisha kwamba anaweza kupeleka katika ofisi au pale kituo cha polisi.
Mpaka shingo. Unaona hii shingo.
Jina langu ni Sasini Mohamed na hii ni Serengeti TV.